Cha maji ya uzima.
Mwanaume mwenye stress, ana stress, amevimba hali, amekuja na hilo pozi hapo nyumbani, mama anamuuliza vipi? Sidhani kama alimjibu kwa haraka. Wanaume wanaopenda kununa nuna, badala ya majibu unaweza ukashangaa umelabuliwa. Kwa hiyo huyu mama lazima hakujibu haraka, huyu baba hakujibu haraka. Huyu Jezebeli anamuuliza, mume wangu vipi, mbona sikuelewi, kula basi. Mbona ache jamani? Au unajua wamama sasa, kama wewe ni mwanaume unanuna cha ujinga, unaumiza watu sana. Kwa sababu ukinuna hivyo mama anaanza au nimekukosea wapi jamani mume wangu? Si uniambie. Wewe umezinguliwa huko, wewe usababisha mtu huko hata anasema nimekukosea nini, nimekukosea nini, ama shida ni ya kwako. Sasa kwa sababu mama amepewa hiyo spirit ya kukea, na yeye anakosa amani. Nimekosea wapi? Anaanza hata kupiga simu kwa ile, hivi juzi tulifanyana pale ilikuwaje? Wewe umenuna. Sasa wanawake niwaambie ujanja, mume wako akinuna usikupe stress, wewe kaa kwa kutulia, akimaliza kununa ataongea mwenyewe. Mimi nakwambia, oh, wewe jifanye kuuliza eti baby nimefanyaje nimefanyaje, utajikuta hata umesema siri zako nyingine ambazo hata alikuwa hazijui. Unaongea ongea hapo, ah, kumbe. Sasa kwa kitu, wewe mwanaume akija amenuna, wewe muandalie, fanya majukumu yako. Mwambie tu unavununa hivyo kwa kweli sibarikiwi, lala. Akisikia unakoroma, nafsi itamhukumu. Nanuna nini na mwenzangu anakoroma hapa? Hata kuongelesha tu. Ukianza kujikomba komba kupita kiasi, utasema na mambo mengine ambayo hata alikuwa hayajui, utamkumbusha wewe. Hivyo mama mnanielewa, mnaniangalia. Nipungie mkono kama mnanielewa. Sasa huyu baba amenuna. Mume wake akampeleza, mke wake akampeleza peleza, kanuna nuna, mwisho wa siku akasema, akamwambia, mimi bwana nimeenda kwa Yezreeli, nimemwomba anipe shamba lake, hajanipa, amekataa. Nimemwambia nitakupa hela, amekataa. Nimemwambia nitakubadilishia, amekataa. Amesema eti ni shamba lao la urithi. Sasa sikiliza, mwanaume akipata shida kinachomuua ndio hicho. Ananuna, hasemi, hachukui hatua yoyote ya maana, anavimba vimba tu. Nini kinatokea? Pressure. Anapata mapresha na magonjwa. Na mwanamke ukimzingua akipata shida, anakuja anaanza kuhadithia, mume wangu, yaani mama nani? Hivyo akiongea hapo, akiongea, akiongea. Na kadiri anavyoongea, wewe unayemsikiliza lazima utamshauri. Ukimshauri ameshapata jibu. Haleluya.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji